General, huku mko fiti.
Poa poa.
Na mimi nimefurahi kwa kukam kwenu kwa sababu si rahisi pia. Sana sijakuwa karibu. Lakini si hata hiyo shughuli nilienda si hasara, ni ya Mungu tu bado.
Si hasara.
Unajua hata kila kitu lazima umtangulize Mungu mbele. Kwa majina mimi naitwa Jerry, jina ya online ni Omi Montana KE. Kwa industry nimekuwa kuwa, lakini industry pia iko na si challenges, iko na siri. Na ukijua hiyo siri, hadi sasa tumeongeanga na huyu jamaa juzi, ukiwa na YouTube, ukiwa na channel ya YouTube lazima ujue rules za YouTube. Unaona? Ukiingia kwa content, kwa mfano si nyinyi mnakuja mna act, lazima mjue mna act juu ya nini. Unaona? Una act ujipambe, una act juu ya pesa, ama ni passion, ama ni part time, ama uliona tu na unajua.
Uliona mtu uliona mtu
Sasa hii content naianza 2020 kama musician. Sasa nikatoa ngoma ngapi? Tatu.
Tatu.
Lakini nilikuwa na jamaa fulani nilikuwa namwaminia sana. Sasa hii time hebu mnajua Ramboy Oliver, huyu jamaa tulifanyanga naye.
Mimi namuelewa.
Sasa ilifika mahali sisi ni watu tunakuanga na tuseme na tu kismat kismat, yani as in ukienda mahali unaweza angukia kitu haraka, na tuko na watu tu kismat.
Yo, yani
Sasa ikakuwa tukaenda hiyo time nani, tukangoja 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 2022 sasa, hiyo wakati niko 3 hapo. Sasa huyu Majimba ameingia. Bro, siku moja nikaamka tu kiujinga nikasema acha niende niseme mi ni musician, alafu nione watanisaidia aje. Nilifika huko and huwa na appreciate huyo dem sana. Akaniambia, bro, pia mi nimekuwa kwa industry, lakini kitu yani ukitaka mtu akusaidie onyesha kitu. Kwa mfano mimi niseme mi nataka kazi, kazi ya kufanya nini? Ya kufunza. Lazima ukuwe na ulienda college document, si ndio?
Document.
Sasa hiyo wakati nilienda tu na sina kitu, lakini mimi ni msanii. Hiyo wakati si unajua tu ujinga ya memory card. Sasa tukatokea, huyo demu akaniambia kusaidika utasaidika, lakini ndio fikirie hili jambo. Mimi nikaenda bro, kukuja hata nikapewa namba ya Majimbo kuongea na yeye, akasema sasa hata thank God next week itakuwa ni AGM kwa shule yenu. Sasa nyinyi undeni kitu kama show, alafu mtaperform, mimi nitawaona. Bro, tuka kuambia huyu jamaa sikakuwa sasa, unajua Mamori, nimekuambia oh, nimeenda kwa mbunge hivi na hivi, hatuja perform, alikuwa ametupea tu 1K, mimi na huyu jamaa tugawane tu yani, unajua. Na mimi unajua alinipea mimi kwa mkono, na unajua as loyal, mimi unajua sipenda kudanganya. Kama sina sina, unielewe.
Kama
Sasa huyu jamaa mwalimu wakaniambia sasa, unajua hiyo kufungiwa kwa hao wase wakiperform nafungiwa mahali, yeye anaperform anamaliza, huwa anaitwa. Jamaa akaniambia ati yeye ako na ka drama sasa akuja perform. Alikuja na mimi nasikia ngoma zetu zina perform. Jambo ana perform, ukiwa utafanya nini? Si unatulia. Nikaretire. Unaona? Nikaanza comedy sasa. Nasema hii ni ujinga, acha niingilie comedy. Bro, nimepiga comedy, nimepiga comedy, nimepiga comedy, nikamonetize account yangu, nikamonetize channel yangu. Kwa Mr. JJ Kenya. Hiyo ni last year 2024 mwezi wa 11 hivi. Sasa tena tu mtu anakuja anakulilia anakuambia, nimeona vitu mnafanya oh, nini, tushikane pamoja. Sasa kuna huyu jamaa akakuja anaitwa Taiso, alikuwa alisomea Tera.
Hiyo wakati hata huyu jamaa hata kama alifanya hivyo, lakini namshukuru sana kwa sababu ni yeye alifanya nikachanuka. Huyu jamaa alihack channel yangu. Ushai monetize kitu leo na next week inahackiwa. Na bro, videos zilikuwa zinaenda. Unaona? Hiyo wakati tulikuwa tunafanya vitu za ai, tulikuwa na group kali ba. Unaona? Si hiyo imeenda. Siku give up, nikaingia kwa jamaa anaitwa Pendikito. Unaona? Mnaona hope mna hata leo ukiingia saa 1:30 West TV utaiona hiyo kipindi. Mimi niliact kwa hii kipindi kama DCI. Sasa huyu jamaa hata kuenda West TV, niko na dem fulani tulisoma na yeye, alikuwa kwa attachment. Anafanya huko. Akani connect, tukaenda interview West TV. Huyo jamaa vile tulitoka interview leo, kesho yake si tulikuwa tumepewa kakitu 10,000, yani tumepeana link yetu kuwaonyesha hizo series zetu zote. Unaona? Katupea 10K. Na mimi unajua kila kitu ni mimi juu yeye hana mind ya hiyo. Unajua rafiki yako unamwamini tu. Juu hiyo wakati mimi nilikuwa nakimbia Kakamega, juu tena alikuwa amepewa kwa simu. Na mimi sasa huyu enda enda alafu unitumie ama utoe lakini nitakuja. Tukaachana tu haraka kama juu mimi waliniinterview wa kwanza, yeye wa pili. Hey, jamaa hivyo ndivyo alienda Nairobi. Hivyo ndivyo alienda Nairobi.
Akakuacha hapo.
Hivyo hivyo ndo na tena kunizimia simu. Juu alienda na pesa tena tena hiyo channel yake mimi ndo nilikuwa kama manager wa kila kitu.
Yule alienda hiyo pesa.
Yaani vile alianza kuonekana tu kwa TV sasa. Hivyo. What should I do? Ndo nikajiita kama mkutano nikasema au mimi niko na akili ya kurun kila kitu. Mimi nianzishe yangu. Sasa nikachukua 9 months kuanzia last nini last year December mpaka huu mwezi wa 10 sasa yenye imepita hii. Hiyo nilikuanga tu hii nikihili. Sasa ndio nikaamua kurudi kwa industry fully. Unaona? Fully. Na tena na kujielewa, nafanya nikijielewa ni nini nafaa nifanye. Sasa mimi kitu nitasema, sijui nani amesema huyu kuhusu wazazi. Bora hakuna mzazi anatakanga mtoto wake achape hii kitu. Unajua? Lakini ukifaidika atasema mtoto wa sasa ni wewe ujue la kufa. Unataka kuwa maskini. Unajua sisi, wacha nikwambie, sisi hatukubarikiwa kusoma. Unaona? Tulifanya form 4, tulipita mitihani. Hatuwezi sema tulianguka. Unaona? Lakini sasa shida inakujia wapi? Wewe unataka uende journalism, mzazi anataka uende nini? Jeshi. Wewe hutaki jeshi, sasa unamwambia basi, hebu nipeleke tu sasa nisomee course yenye mimi nitataka, anakwambia enda uchukue stima.
Nilikuwa photographer.
Mimi sasa mtu wa C niende nichukue stima tena.
Anakutakia maisha kweli.
Sasa ndio hiyo hiyo kitu ilifanya mimi nikakataa by the way story ya chuo.
Tunakuja huku bwana. Mbona umetoka kazi?
Unaona? Kwa simu ndio nikachorea. Lakini sasa tena kwa hii nini niliingia, by the way, creative industry is the biggest employee in the world. No. That is why huyu jamaa ndo tuseme huyu jamaa ndo comedian sahi. Lakini si yeye, si sisi ndo tuka hapa. Unaona? Wewe unakula kwa sababu ya huyu, mimi nakula kwa sababu ya wewe, wewe, wewe. Wewe unafanya kwa huyu jamaa, watu wako watakula kwa sababu ya, unaona? Sasa hii content najuanga huwezi fanya leo. Yaani unajua hii ni nia, bahati yako si yangu, unaona? Sasa hii kitu inaweza chukua miaka, lakini ikijipa wewe umeenda.
Yaani ukianza ni venye umeenda.
Ikijipa umeenda. Unaona? Sasa mimi kitu naweza sema, especially sasa nikirudi kwa challenges, challenges zipo. Challenges most of the time ni ile kupata kutopatana patana. Lakini kuna kitu mimi naaminia. Unaona bro, tukipata time yenye tumepatana sasa kama ni hii, kama tumesema kesho fanye kitu kama hamtafanya tena. Unaona? Alafu mimi kitu napenda kuwa tu honest. Unaona? Mimi hata huyu jamaa mimi anajua. Mimi namwambia siko.
Ni ukweli, unaona? Lakini nitarudi siku fulani. Sasa hata sisi tutajua watu, unajua sisi hata mimi na huyu jamaa ndo wakubwa. Nyinyi tumejua muko labda mko huko shule kidogo. Hata mimi kitu nilikataa. Mimi nimeitwa kazi Nairobi mara mingi. Unaona? Lakini nakataa kwa sababu ya nini? At least kuwa na, unaona? Unda kazi yako, unaona? Hata ukienda hapo nje, mimi nikienda hapo nje nitasema we kuja. Kitu ikihitajika, kuna kijana fulani. Kitu ikihitajika, kuna kijana fulani. Unaona? Tutakuwa tumeunda sako moja. Unaona? Sasa kitu mimi naweza sema, hata kama sisi tunaenda mahali, lakini hatuwezi enda mahali tukae huko. Unaona? Tunakumbuka tuko na vijana nyumbani, na hata kama tuna mimi pande kama una push kitu, una push kitu, mkichapa videos na mnaelewana. Unajua kwa group lazima kuwe na leader.
Lazima kuwa na leader.
Kama huyu ndo leader, namwambia juu ndo uko na channel, hii video siko nazo, nitakuwa na we. Kwa sababu hata mimi hiyo wakati tukiwa huko chini, video ziliisha sijui ilikuwa siku gani. Thursday.
Ilikuwa
Thursday ya hii jana. Na tulipiga hiyo juzi. Sasa unaweka, unaweka, unaweka. Hivyo ndivyo mambo iko, unaona? As long as unajua kitu iko kwa passion. Unaona? Passion ni mimi hata nimejaribu. Unaona? Alafu tena vile pia amesema upande wa madansa, mimi siwezi, by the way, mimi si comedian. Niseme tu content creator kwa sababu kila kitu kama ni kuimba najua, kama ni kudance najua, lakini bora ikuwe modern. Unaona sasa hii yenye nilifanyia watoto, tusicheze hii hati hiyo ndo mimi sifanyi. Sisi tunaenda vitu kali, unaona? Sisi tuko flexible.
Hizo sasa unaona sasa hizo.
Mayoyo.
That is the hizo sasa ndo
Marapo wenyewe.
Sisi tuko flexible.
ninataka.
Hii kunaona si shida. Sisi tuko flexible, tutarotate na vitu. Lakini wakikuja, unaona wakikuja. Acha nikwambie kitu. Mimi mnajua Oga Obinna?
Yeah.
Ako na nini ngapi, channel ngapi? Kama unajua.
Siwezi jua jana but
Ako mimi najua tu ako na channel mingi kama channel moja.
Mingi, ako na channel mingi.
Yeah, ako na channel mingi.
The Obinnas, Oga Obinna, Oga the Don, Obinna TV
Na hata si yeye peke yake.
Hata kuna pasta mwingine naye ako na maakaunti mingi.
Extra.
Hata si yeye peke, hata mtu kama Diamond ako na chance yake, ako na moja
Sasa kila kitu na kila content inaenda mahali pake.
mahali pake.
Sasa kama tukisema comedy iende ya kwa huyu, sisi tutakufungulia channel kwa simu yako ya dancers. Unaona? Hiyo ni YouTube. Sasa tukipiga ya TikTok tunajua hii content mtu inafaa push ni nani?
Mwalimu.
Alafu comedy ni nani? Huyu. Hivyo ndivyo kuko. Wakikuja tuongee na wao. Hata acha nikwambie. Unajua hakuna kitu ngumu ni dance by the way. Kitu ngumu juu mimi nimekuwa hapo. Hizi road show tumefanya. Mimi mtu akikuja hapa nitajua huyu anajua kudance, huyu anaweza, huyu hawezi. Sasa wakikuja na tuwaone, hata tujaribu tu, tujaribu. Tunaweka tu ngoma na tunaweka tu ngoma. Hata mimi saa hii wakiweka tu ngoma najaribu na inaingiana. Unaona? Tunaweka tu yeyote. Unaona? By the way, unaona mimi nawaambia kitu ya ukweli. Huyu, unaona huyu? Huyu saa hii nikimwambia, hebu enda kwa nyumba utoe hii longi uvae kinyasa, tunaenda kuperform Chwele. Atatoa. Atatoa. Unaona? Sasa iko hivyo. Hizi vitu kujituma, alafu tusigive up, alafu kila saa tunajua tutasaidika wote.
Hello. Yeah?
Lakini as long as tuko kwa group.
Niko tu hapo mababa.
Mimi by the way, watu, mimi kuna watu nimeshika mikono na wamefaulu, wengine hawarudishi asante.
Ah ah, unajua kwa magumu.
Hao vijana unasema Ken Y Jones, niko na namba yake hapa.
Unakaribia kwa magumu.
Unaona?
Unajua tunawajua.
Huyu nani, huyu ndugu yake huyu,
Yeah? Anaitwa sijui nani.
niko na namba yake. Unaona? Niko na majamaa hapa na Mwela, kuna jamaa anaitwa Steve. Anataka kufungua group yake. Niko na namba yake. Unaona? Mayo na Pui nikimpigia simu saa hizi sawa. Geoffrey niko na namba yake. Omocha.
Shida ni nini? Kwa nini siendi ama kwa nini hawakuji? At least kuweko na kajina, unaona? Kajina, yani so that huyu mtu akisema we kuja tufanye kitu, akijaribu kuringa unamwambia ah, weka pia sisi tuko na watu, huwezi niringia pia mimi niko sawa. Na by the way, alafu kitu tena inafanya mimi nikuwe hivyo. Mimi by the way huwa napenda kusocialize na watu, lakini kujionyesha. Sio tumekutana mara mingi. Huyu jamaa ananionanga hata most of the time nikikuja nyumbani hapa nimevaa tu vibaya. Hata hajawahi jua mimi ni nani. Huyu amejuanga juu ya mimi. Lakini hizi vitu mimi napiganga. Mimi sitakuja nikwambie mimi ni comedian. Ah ah. Unaona? Hiyo kujichocha mimi sifanyangi. Vitu zirun online. Zirun tu hivyo online. Unaona? Sasa upande wa marketing venye tunafanyanga na huyu jamaa, at least kama mko na group, mkiwa na group, hata ukiwa Facebook, post hiyo jina ya group, post link ya group. Tukipiga picha tukitoa, post hizo picha za group. Tukifanya nini? Tukitoa video inafaa ujue tumetoa video. Unaona? Hivyo ndivyo yani wewe una promote, huyu ana promote, huyu ana promote, mimi na promote. Sasa tukiamka, tunaamka tu mara moja. Unaona? Hivyo ndivyo kuna kuanga. Hivyo ndivyo kuna kuanga. That is why unaonanga. Na sisi mimi vile mimi najijua, vile najua huyu jamaa akifanikiwa ama mimi nikifanikiwa siwezi watupa. Unaona? Siwezi. Na huyu pia huyu tumejuana kwa muda mfupi, lakini mimi najua mtu mkora na mtu si mkora. Unaona? Hizo vitu ndio inafaa mjue. Mimi najua mtu mkora na mtu si mkora. Huyu jamaa akifaulu, nimekula, akifaulu, nimekula. Unaona? Sasa hizi vitu sisi tujitume. Alafu tukio challenges zingine ni kutusiwa. Ushaipiga kitu na mtu anakuambia haoni kitu unafanya.
Enda mbali.
Sasa hizo vitu wachananga nazo. Sisi hatunanga roho ya kuweka hizo. Unaona? Sisi hatunanga hizo. Hata ukitutusi mimi hiyo it doesn't bother me. Unaona? Alafu kitu ingine tena yenye mimi nataka tu sasa tukimalizia hizi vitu tunazifanya, especially hii content tunaifanya, lakini hii si meno ya hustle, please. Unaona? Ukiwa pale nyumbani, at least fanya kitu akili yote kwa content. Mimi naonanga example mzuri ni mapasta. Huwezi kaa tu kwa nyumba unaombanga tu Mungu. Mungu hawezi kusikia. Serious, mimi naambia kitu ya ukweli by the way. Naambia kitu ya ukweli man. Hey, pastor. Ati wewe utembeange tu ukiombea watu. Hey, unakaanga tu kwa nyumba, oh, naambia Mungu. Ah ah. Kukwako na kakuku nyumbani.
Mungu anakusaidia kama pia unamsaidia.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua kwa nini nasema hivyo? Bro, hizi shows ziko. Mimi najua kuna watu niko nao. Hata kuna show ingine, kuna msichana nataka nimpangie show, itakuwa na Mwela. Unajua conference hall? Chwele Girls Dispensary hapa. Hiyo hoteli. Nataka nimpangie hapo show. Na hii show mimi nikiipanga na watu wanajua vile mimi nafanya kazi. Mimi siwezi fanya. Mimi hapa sitakuwa msanii. Na nyinyi mkikuja hapo mimi siwajui. Hivyo ndivyo sisi tunafanyanga kazi. Unaona? Hivyo ndivyo sisi tunafanyanga kazi. Mimi mwenyewe najua ni nani na choose. Unaona? Na wewe unajua, wewe ukiwa mzazi, huwezi wacha mtoto wako uchague mtoto wa jirani. Mimi mwenyewe najua ni wewe utafunga show, ni wewe utaanza show. Unaona? Mtu mwenye amemake hii kitu ni nani? Mnajua hata kura vile zinafanywanga. Sasa 26 pia mkae ready, show iko. Na hiyo ni for free, unaona? Juu hiyo iko mikononi mwangu, unaona? Lakini kitu mimi nasema, alafu kitu ingine kwa nini nimesema upande wa kuku wako na kakuku, unaweza kaa tu hivi. Huyu ama mimi. Unajua tuko na smart mingi. Huwa unaambia mtu, especially hawa wanasiasa, unaambia niko na group yangu Hivi na hivi. Hivi ndivyo tunafanya. Alafu anakuambia nataka ukuje na hii grupu wapi? Kwangu ama kwa ofisi mwangu. Tuseme nimeambia mtu kama Charles ama Wawili. Tutatembea miguu mpaka Serena. Na mimi siwezi enda peke yangu tena. Unaona? Lazima niende na nyinyi wote. Hata nashukuru huyu jamaa. Hata mimi Morgan wananijua. Mimi hata tukianza tulikuwa tunaenda kwa hoteli tunakula vitu na hao jamaa, mimi nalipa. Ni kwa mfuko tu. Tumekujanga juzi tunapiga hapa content, huyu jamaa analipa, ananunulia wasichana wangu chakula wanakula. Kwa roho safi tu. Unaona? Hivyo ndivyo kuna kuanga. Hata tukitembeanga hatukosake kakitu. Juu unaweza waona miwa pige content ya miwa. Sasa in short tunasema kama uko shule, if you know you are bright, soma. Ukishasoma, yani ukishasoma, kuwa na space ya kusoma, kuwa na space ya nini? When it comes to education, work hard. When it comes to content, work hard. Unaona? Hivyo ndivyo mimi huwa nasema. Unaona? Sasa usijionyeshe kitu ya mwisho, usijionyeshe ati wewe ndo bahati. Unaona? Wewe kuwa tu hivyo. Huyu jamaa mimi nampigia kwa mfano juu namjua. Huyu jamaa si tunajuana saa hii, ni kitambo. Hakuwahi jua napika. Sikuwahi jua anapika.
Aya, touch ni mbili.
Lakini sisi ni watu wakubwa.
Touch ni mbili, touch ni mbili. Una control pass, control pass.
Hivyo ndivyo mimi natakanga. Wewe acha upukusi, lakini unajua watu ya pili.
Hiyo ni miss pass. Hiyo ni miss pass. Ingia ndani.
Hivyo tu.
Hiyo ni miss pass. Habari zenu. Sasa kwa majina na jina yangu real ni Felix, lakini jina ya kazi ni Tanuriki kwa YouTube, TikTok na Facebook na Instagram.
No control.
So si tulikutana na huyu jamaa kitambo, tukapanga kazi na ni mzuri, tumekutana wote. Kila mtu hapa ako na account na hiyo ni mzuri. Sasa hapo hivyo pale na show inafaa tupange show yetu moja tu, kama naweza chapia Chwele ama nini Embakasi, hiyo itakuwa sawa. Alafu tena vile tuko hivi wengi, najua kila mtu hapa ako FB. Hivyo ndo tunauzanga nini, tunajimarket. Wewe unauza picha na tunauzianga, tunaenda mbali. Hapa nini, kama vile umesema unajuana na watu wengi, hivyo ndo inatakikana, hivyo ndo tunapata soko na hivyo ndo tunagrow. Alafu vile umesema hapo, ndaongezea challenges zenye ziko. Kuna watu watasema labda mlikuwa nafanya hiyo vitu haitawasaidia. Vile wewe mwenyewe unajiamini, hii kazi lazima ikuwe
Ingia, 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 ingia. Wewe. Ya. Hapa tashi ni mbili ama moja.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Eugene Kiprop, lakini pale YouTube kaniita Chapa Iraruke.
Ati?
Chapa Iraruke. YouTube na TikTok.
Doga ati?
Chapa Iraruke.
Oh, Chapa.
Mimi na nimekwanga nje kwa muda kama miezi 6 hivi.
Tunakuwa na chapa ila
Lakini tunaongea, tunawasiliana na huyu jamaa, namfuatilia YouTube, TikTok, wapi wapi popote. Lakini nikamwambia mwezi wa 12 lazima nifanyane nidunde. Lazima tuchape show. Sasa hivi vitu bwana, hata mimi nilikuwa nakaa huko town naona vile watu wanachapa. Hii ni kujituma. Sasa hii haujui kama ulisoma ama hukusoma. Sasa hii wazazi, hata mzazi ukishamaliza shule atakwambia nenda ujitafutie. Ndio alikuwa anakupea 50 100, atakupea pesa umalize shule. Sasa ni kujituma tu, yani hata ukikaa pahali tu unasema pia nataka nifanye kitu ya maana kwa maisha. Sasa tutakaa tu hivi, ukikaa tu hivi, yani utakaa tu hivyo maisha milele. Ati nyumba mzazi akuja, kila kitu ati mzazi. Kwa saa hii maisha saa hii iko mbali. Mimi tu na hiyo peke yake.
Mose tusalimie kwa
Mose is the one of the dancers. You know, practice.
Yeah. Sasa
Wewe nanu banza
Habari zenu. Nimefikiria nikaa hapa nione kitu mnazungumza kidogo, nione at least nami naweza jiunga nanyi. Asante.
Sawa, ni free touch, free touch.
Na kumbe kila mtu ako na maneno mazuri. Hakuna mtu mwenye ameongea ati hii group yetu. Nashukuru Mungu huwa tunavuta bangi vizuri. Hakuna bangi yenye tunakunywa.
Free touch. Free touch.
Kwa nini nimesema hivyo?
Ukontrola na wenyewe na wenyewe kukara kumuna mukara.
Last time tulikuwa na group.
Na wenyewe kumukana mukara.
Tulikuwa na group ingine strong.
Sawa. Free touch. Free touch.
Na kijana amejituma.
Liko mama ndo liko na free touch.
Unajua talent, Mungu hawezi kukupatia kila kitu.
Free touch. Free touch.
Mungu hawezi kukupatia. Mungu si mjinga.
Free touch.
Hawezi kukupatia kila kitu.
Ball ball ball. Olanga.
Take example baba yangu.
Santa.
Baba yangu alienda akasomea driving ya kuendesha gari.
Ameguza. Ngoja iko out. Iko off pitch, off pitch, off pitch.
Unaona?
Hata bako ngonle.
Lakini wenye tunaongea hivi, baba yangu ameenda mpaka Eastern Europe, mahali inaitwa Serbia.
Lera.
Last year.
Mukara kidogo.
Ajaenda kwa sababu alikuwa anaendesha gari, ati ameendesha basi mpaka Saudi. Ameenda kwa sababu ana play ball.
Hajaguza. Free touch, free touch.
Na volleyball ni talent.
Ball, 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 ball.
Unaona? Hiyo si ati alisomea. Yeye sasa kwenye certificate yake hakuna penye maandiko ati amesomea volleyball. Hiyo ni talent tu ilikuja. Ilikuja tu.
Ball, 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 ball.
Unaona? Sasa talent imemlisha. Hata alikuwa anasema siku ile kama ningejua volleyball ndio itanilisha, singeenda singewaste time niende nisomee driving. Unaona? Kwa nini nasema hivyo? Saa ingine unaweza kuwa unafanya kitu nadhani ati wewe hiyo kitu sasa ndio itakulisha.
Tera niyo. Tera niyo wanga.
Sasa tumesoma sana, umesoma. Mimi nimesoma. Mimi sijasoma, mimi nimesoma, nimefanya diploma in accounting.
Moje,
Lakini kwa ground kitu yenye nafanya ni tofauti na hiyo. Hata hustle yenye nimekuwa napiga mimi ni manager huko, na manage, nimekuwa na manage watu, na manage kazi. Sijaenda nikafanya accounting huko, sijakaa kwa ati basa, sijakaa huko.
Olongwe kabaka.
Kikai Girls nilikuwa nafanya storekeeping. Tofauti na kitu yenye nimesomea.
Ball, ball, ball.
Unaona?
Ah, kaka chao.
Sasa unaweza soma bwana, ufike wapi?
Ni nani? Ni nani? Kaka chao.
Lakini ukifuatia stori za hawa wenye wametrendi sana, wako na pesa mingi, hata hawajasoma. Mtu kama Waluke hapa hata hakuna class 5. So huwezi jua penye utaangukia. Na huwezi dharau mtu kwa sababu hajasoma. Unaona? Mimi nilikuwa na group. Na group yenye nilianza nayo ni hii. Hawa kina nini? Nilikuwa na group mpaka kuna kijana anaitwa Papa. Mikosi ikakuja mingi sana. Mara watu wanasema mnavuta bangi. Mara ukienda hapo jua hata watoto wanaweza, hata vijana wanaweza anguka kwa watoto wetu wawape mamimba mamimba. Mara kukakuwa na excuse. Mara sijui ameshika wewe pani anataka kuiba kuku. Mara sijui ameshika anataka kuiba sijui mbuzi. Wakahakikisha wameharibu group.
One touch. One touch.
Wakaharibu group.
Wame undermine.
Wameharibu group. Ati wao sijui ati Ruka ati mbuzi ati hapa chini karibu afungue. Group yenye namtumanga ni mimi ndio namtuma.
Naona kupele luninga upele.
Unaona?
Pele luninga upele.
Kwa challenge mo. Na unajua wazazi pia hakuna mzazi anayesikia mtoto wake ameanza kuwa mwizi na acheke aseme yeye namwile skuli asome kucha kuba mwizi, hakuna. Kila mzazi akiona hivyo juu anahofia maisha ya mtoto wake. Ataanza kusema hapana, mtoto wangu hawezi kunywa bangi. Unaona anaanza kukuambia sitaki kutembea na group fulani. Na unajua kiukweli wewe mwenyewe venye tunakaa hapa. Mimi group yangu nilikuwa nawauliza last time. Kwenye tulikuwa tumerenti hapo. Tulikuwa tumerenti na Nigeria, tulikuwa tumerenti pale mbele kuna room mbili. Mbele tunauza ni hoteli, alafu na nyuma tunapiga shughuli za kwake. Tunapanga. Tulikuwa mpaka na meza ndani. Tulikuwa tunatoka tunapitia kwa nyuma ya makahawa hapo. Tunaingia na tuna edit video chini. Asubuhi tunapiga chapati tunauza, hiyo pesa tunaweka tununua bundle, tunalipia simu. Alafu saa 7 tunatoka kupiga shughuli huko juu mlimani, tunafika pale lunch tunakula kwa hiyo hoteli, tunaachana majioni.
Hivyo hivyo tu.
Tulikuwa tukitoka asubuhi, tunarudi jioni.
Mwangalie kwanza ndio pale. Ati ande
Ni hiyo group yangu nilikuwa nimeishikilia.
ati mchitaka chilano.
Si ati ni mchezo, nilikuwa nimeishikilia.
Haraka haraka haraka. Akimbie pale imeenda hivyo tu.
Waje sasa watu waanze kuona.
Akimbie. Akimbie.
Kuna yule sasa mwenye ako pale anatoka hapo juu.
Akimbie asiguze.
Hiyo namuitanga ati Maraka ama nani.
Manza bangi.
Mwenye anajifanya ni bazuu.
Amejitunya.
Yani ameinama hivi mbele, amekuwa sasa ndio John Cena hii mtaa. Jamaa anaenda kuambia watu bwana sisi tunavuta bangi.
Atime zambaka. Atime zambaka.
Story ikaanza kutembea, wakafikisha kwa mkasa.
Wakakuja hapo wakaanza kunipaka, wakaanza kusema ati wewe sijui nini yako hii kazi yake ya hoteli haina permit. Hauna permit.
Kwani wewe ni
Nika kidogo kidogo tu hivi ati mimi nimefungua hoteli na sina hiyo ruhusa ya nini ya serikali. Kidogo kidogo tunaona mkasa anapita, naona Land Rover inapita inaenda, kumbe kwa target ya kunishika. Nikafunga hoteli. Sasa ningefanya aje sasa? Juu mzee hajui kitu tunafanya na mzee hataki kusikia tuna
Cruiser inapita.
hii inapita. Ni ndo sasa baba ya Panya akaniita hapa akaniambia bwana nakuomba. Hey, unaona yenye imepita hivyo imesimama mbele wapi kwa makona pa. Na ukweli yenyewe imesimama. Dakika akasema dakika tu mbili mimi kufunga tu hivi pap. Kufika hapa tunasimama tu hivi kwa tunasimama hapa tunapiga story. Mimi nasikia Cruiser imesimama hapo. Naona majamaa na maaskari wameingia pale kwa nini kwa makahawa wamelia. Wakutupata. Mimi na Pangi tukarudia huko mbele na tukaanza kutembea huko chini. Nikafunga story hivyo. Tukaendelea kwa tukashikana tukatumia mbinu nyingine.
Ingine.
Tukaenda tukashikana na kuna pastor huko Toroso. Ako na kila kitu. Yeye amekuwa sponsored na wazungu. Na wazungu waliweka pale pesa. Jamaa amejenga tu compound ni kama hii. Ni kama hii shule. Na amejenga pale manyumba za kwake peke yake. Na amejenga wall na ameweka ndani macube. Na pale ndani kuna mpaka nini? Kuna mpaka hall. Ni nyumba moja lakini kuna hall ndani hiyo nyumba. Pale ni penye mnaenda kupigia kama mmeshamaliza kwa nini mnaenda kukulia pale kwa hiyo hall. Kila mtu ako na ofisi yake. Ni nyumba tu ya matope lakini kila mtu ako na ofisi yake. Na mkitoka kwenda kwake kuna yeye pia ako na kanisa. Imesimamiwa na wazungu kubwa hata kuliko hii. Ako na mitambo. Ako na kila kitu. Yaani kama wewe ni dancer, unaweza amka tu unaenda hapo na jamaa amefix hapo ni mitambo anaanza kuleta beats na wewe una dance. Unaona? Tukashikana bwana yeye vizuri sana. Tukashikana na yeye tukaenda tukamalizia ilikuwa kitu ya boma juu. Ilikuwa boma juu. Akamalizia. The moment nimetoa hapo ndani kwa huyo jamaa mwenyewe ni mwalimu, si ati mtu hivi, ni mwalimu na ni principal kana mang'oto. Mtu mkubwa sana bwana. Lakini yeye pia ana act. Hata tuko na video tumeact na yeye. Ana act. Ana act video zipo. Ana act. Na ni mtu mwenye anapenda bwana kwa imagine anakuambia hata kina Papa Thomas wametokea kwa mikono yake. Tumeshikana vizuri tu, vizuri tunaenda huko tunapiga kazi, mama bibi yake jioni anatupatia lunch, na saa 7 anatupatia lunch, anatukaribisha vizuri, mnakunywa chai, mnaingia saa, yaani mnafika mko nyumbani. Hey. Group ikakuwa strong. Kidogo kidogo tu hivi kesho yake nimekuja kuangalia group. Juu watu napenda group yangu, tulikuwa tunatembea kwa miguu tukienda, hatukuwa tunasumbua ati wao nini. Kuja kuangalia group tuende, nafika hapa nasikia ati sijui ati nani ametaka kuiba mbuzi hapo na wakanihusisha mimi pia ndani. Na hiyo group yangu ndani. Kumaanisha hiyo group yangu watu tunachukutana tukipanga mambo ya kuiba. Sasa unajua pale unakuwa demoralized sana. Hapo mpaka usishtuke. Pale mpaka usishtuke juu hata pastor mwenyewe mwenye mmekutana naye hawajui vizuri. Ni huyu tu ndiye aliniconnect kwa yeye juu yeye anasoma huko. Na venye amesema huyu ana advertise by the way. Huyu hata akipata mtu hapa anamwambia bwana tu tuna si ati nani ndio hapa. Yeye kuongea tu kuambia na watu bwana. Unajua mimi huwa na hivyo tu akachukua connection ya huyu, kupata connection ya huyu akampatia namba yangu. Mtu hata hatujui ndio tumekutana na yeye tu.
Ayo iko nje, chukua tu ukuje nayo.
Alafu asikia ati wewe ulikuwa na hesabu ya kubeba mbuzi ya wenyewe bwana. Wewe mtu anaweza fikiria aje? Nikakuja bwana nikakaa na group. Nikaambia bwana, acha kufanya vitu vinatuaibisha bwana. Kama wewe ni group, kaa as an individual. Maongeleo bwana. Mara wanavuta bangi. Unajua ukisema ati tunavuta bangi na wenyewe mtu apita hapo na akuone uko na msokoto umewekelea hapo. Hey, si atasema ni group yote sasa. Lakini wanasema kwamba mtu anavuta bangi, si ndio? Na wanapata au vuti. Hujaivuta. Juu mimi hata watu wengi hapo wanakuambia tu Clinton hakunywangi pombe. Clinton hajai avuti hiyo bangi yenye wanasema Clinton atumie mwila.
Lakini watu wanasema Clinton lakini wanasema nini? Group yake inafanya nini? Inakunywa hizo vitu. Kwa nini wanasema group? Kwa nini waseme mimi? Kwa sababu mimi hawajai niona. Lakini ukiona wanaongea ati wewe unavuta, kumaanisha unavuta. Unaona? Na wanatuharibia jina la group. Na maybe group yenye wamevunja, yenye imevunjika ndio group yenye ingetupeleka mahali. Unaona? Hii kitu tungekuwa tuliacha kitambo ya kwake. Lakini sasa juu kwa nini natufuatilia? Kwa sababu huenda hii ndio internet.
Hiyo ilikuwa ni wakati gani?
Hiyo ilikuwa 2023.
Mnajua hata mngekuwa mmemonetize.
Tukianza kwake. Si ndio? Tungekuwa tumemonetize.
Mngekuwa mmemonetize mnapata pesa.
Na huyu jamaa venye ako, huyu Jesse venye ako hivi, alimonetize mara moja. Mara ya kwanza akapata 21,000.
21,000. Hata ndo nilinunuanga hizi tu vitu
Mwezi wa pili akapata 28,000.
28,000.
Unaona? Hiyo ndio sasa kanui na
Hata nikanunue nguruwe Morgan anajua nguruwe ziko zinazaa. Yaani apart from hii 30 nimeweka kuweka na yeah.
unaona? Sure. Sisi tunafanya video na mtu anafanya vitu vingine kuturudisha wapi?
Ah, ningekuwa mmenini kitambo.
Nyuma.
Mm.
Hiyo na huo maradhi ya huyu, na huo maradhi ya huyu, na huo maradhi ya huyu, na huo maradhi ya huyu.
Oh.
Na mambo inaenda wapi? Na kila kitu ikienda tu hivi.
Mm.
Hata pastor akanyamaza. Na ni mtu mwenye alikuwa anatuambia kama mnapiga show mahali. Juu ye pia kuna group yake ya